Kwa hichi kitu ambacho kimetokea cha Dogo Founder TZ, nyie kama True Music mmejifunza kitu gani?
Tumejifunza kitu kikubwa sana bro. Ya maana ametuonyesha mwangaza kwanza sisi kama wakimbizi.
Ndio.
Ndio maana kule tusidanganye, kule mjini hakuna tu watu ambao wanajua eti watu fulani wa mkambi mna wasanii.
Ndio.
Ya baadhi ya watu wengi hawajui au wasanii wengi hawajui. Ndio.
Kwa hiyo ameonyesha, amewasha taa kwenye kile kiza ambacho kilikuwa Nyarugusu, si ndio?
Ndio bro, yani Dogo Founder anafaa apewe maua yake bro.
Yes sir, alright, hope kila kitu fresh sana. Mimi ni Fadhil K Max wa Mauzo Classic TV. Niko na Young Fizzi, mwamba kutoka True Music. Huyu bwana anafanya poa sana. Binafsi mimi nakubali kile anachofanya. Tumekutana zetu hapa Chocho kwenye sherehe ya Weusi OG na tunataka kupiga zetu mastori ili kwamba uweze kujua mambo mengi ambayo huyajui. Vipi mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Unyama ni mwingi Siku hizi kupendeza sana.
sana. Mimi?
Yeah.
Kawaida bro.
Piga piga yani unyama mwingi yani.
Bro, kawaida tu.
Wewe na Weusi mna uhusiano gani?
Weusi ni brother yangu. Ni kaka yangu ndio.
Ndio. Na yani ikaweje yani mpaka tukakuona kwenye sherehe ya Weusi?
Yeah. Mimi ni kama mdogo wake, siwezi nikakosa kuja kumsaidia brother hapo kumpatia support kidogo kidogo, no siwezi nikakosa.
Na nyimbo ambayo mmefanya hii nyimbo labda inaweza ikawa labda mmefanya kama mikataba ya pesa au ni bure tu kwa sababu ni bro?
Mna huyu ni brother yangu, siwezi nikafanya naye kwa hela no. Ndio.
Na wewe tutegemee mwanao lini au na wewe tayari una mtoto?
Mtoto? Mimi sina mtoto.
Hongera kwanza kwa kuchukua jiko.
Asante.
Umelichukua kwa kupenda au imefosiwa?
Nimependa bro.
Umependa?
Yeah, ndio.
Baada ya kutia mimba umechukua mzigo.
Bro, yani hapo haya maswali bro, tuongelee maswali mengine bro, kuhusu
Hayo mambo hayataki.
Yeah.
Lakini umechukua mzigo mzee.
Ndio bro.
Muda si mrefu utakwenda kuitwa baba. Unajisikiaje sasa?
Si unajua kuzaa bro ni furaha. Ya nimemshukuru kwa Mungu akinijalia nikipata mtoto nitampokea kwa furaha yote.
Wale washikaji wako wa karibu, wale ambao mlikuwa mnatembea, mnabengwa, najua kwamba huyu mshikaji ni hajawahi kuwa na mtoto, wanakuambia vipi? Yaani yale maneno wanayoongea nataka tuyasikie kutoka kwako.
Wananiambia tu hongera. Hongera kama kina Follow wananiambia hongera kwa kutufuata. Kina Dalton wananiambia hongera dogo kwa kuniacha, ndio hivyo.
Dalton anakuambia hongera kwa kumwacha. Kwa Dalton yeye hajafikiria kabisa.
Sidhani. Ila naye Mungu akimjalia na ataoa.
Bila shaka wewe ni msanii ambaye unaimba vocal nzuri sana na ni moja kati ya watu ambao wasichana wanakukubali sana na wanapenda kile unachoimba. Nataka nikuulize kwenye swala la management. Management yako inafelia wapi? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya sasa hivi tulitegemea kukuona huko international, unafanya na wasanii wakubwa Tanzania. Management yako imefelia wapi?
Ya kwangu binafsi.
Ya kwenu ile bana Ponga, ile management yenu.
Oh, kuna mimi waga na management mbili, ya kwangu binafsi na ya bana Ponga, ila kwangu bado sijaanza kazi kivile. Ndio. Ila nisha rekodi, ila kupost bado sija. Bado maandalizi yangaliki mengi mengi.
Kwa hichi kitu ambacho kimetokea cha Dogo Founder TZ, nyie kama True Music mmejifunza kitu gani?
Tumejifunza kitu kikubwa sana bro. Ya maana ametuonyesha mwangaza kwanza sisi kama wakimbizi.
Ndio.
Ndio maana kule tusidanganye, kule mjini hakuna tu watu ambao wanajua eti watu fulani wa mkambi mna wasanii.
Ndio.
Ya baadhi ya watu wengi hawajui au wasanii wengi hawajui. Ndio.
Kwa hiyo ameonyesha, amewasha taa kwenye kile kiza ambacho kilikuwa Nyarugusu, si ndio?
Ndio bro, yani Dogo Founder anafaa apewe maua yake bro. Ametufungua sisi akili, ametufungulia njia ambao kuna ambao watatoka nao wanaenda na kuna ambao wengine ya ndio.
Hivi unadhani kwa jitihada ambazo yule dogo amefikia, mabosi zenu pia wanaweza wakafanya kile kitu?
Yeah, wanaweza. Yeah, wanaweza kabisa.
Kuna tofauti gani kati ya mziki ambao mlikuwa mnaufanya hapo nyuma na mziki huu ambao sasa umekuwa kama umekuja kufanyeje, tuseme kama umekuja tuseme kama kuanzishwa, tuseme kama yani mziki umekuja kuwashwa sasa yani.
Malengo.
Malengo
ya muziki wa zamani. Yani watu wengi walikuwa bado hawajaamini kama wanaweza kutoboa hadi, lakini sasa hivi malengo yamebadilika, kila mtu ameshaanza waza Ya juu. Ndio.
Kila mtu anawaza mbali.
Ndio.
Neno la mwisho kwa watu wanaokufuatilia.
Nawapenda sana na mzidi kunisupport, fuatilia True Music Young Fizzi. Pia mnafuatilia TV yetu hapo, asante sana.
Jina la mke wako?
Anita.
Anita.
Ndio.
Kwa nini mnapenda AA? Ami Queen, Anita, sijui nini? Kuna siri gani hapo?
Hamna.
Mke wako ni mzuri na ni mtamu, si ndio?
Ah, bro, hapo unaweza kumchamba.